Chama cha Wanawake Wahasibu Tanzania TWCA kimetoa msaada wa vitabu 310 katika shule ya sekondari Chinangali jijini Dodoma, hatua inayolenga kuinua ufaulu wa wanafunzi katika masomo ya biashara na kuvunja hofu ya masomo ya hesabu katika juhudi za kuimarisha elimu na kuwajengea wanafunzi msingi imara wa taaluma za biashara. Hatua hiyo imekuja kama mwanga mpya kwa wanafunzi waliokuwa wakikabiliwa na changamoto ya uhaba wa vitabu, hali iliyokuwa ikiathiri uelewa wao darasani na hata kuwapunguzia motisha ya kujifunza. Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo, mwenyekiti wa TWCA Mary Mabiti amesema kuwa msaada huo ni sehemu ya kurudisha kwa jamii sambamba na maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yaliyofanyika Machi 8 mwaka 2026.
Hapa siku ya leo ni kwamba tunasherehekea sikukuu ya wanawake duniani ambayo kilele chake ilikuwa tarehe 8 mwezi huu Machi, na kila mwaka huwa tunaangalia ni kitu gani tukifanye. Mara nyingi sana tumekuwa tukifanya mambo ya kurudisha kwa jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeona kwamba tuje hapa Chinangali Sekondari kuleta vitabu kwa ajili ya kama sehemu ya maadhimisho ya sherehe yetu ya mwaka huu ya wanawake duniani. Na kwa siku ya leo basi vitabu ambavyo tumevileta ni vitabu 310 kwa ajili ya masomo ya hisabati, somo la bookkeeping na somo la business studies.
Mkuu wa shule ya sekondari Chinangali iliyopo jijini Dodoma, Victor Salisali, ameahidi kwamba watavitunza vitabu hivyo na kuvifanyia kazi ipasavyo, huku akitoa shukrani za dhati kwa chama hicho.
Vitabu tutavitunza na tunavitumia, na nina uhakika hata matokeo ya kidato cha nne, kidato cha pili, mje mtufuatilie, kutakuwa na mabadiliko makubwa. Na kwa serikali kama inasikia, inaona jinsi gani ambavyo imewekeza kwa hao wamama. Wamama wamesoma, badala ya kufikiria tu kupata posho zao, leo wanafikiria tena wadogo zao. Ni kitu cha kujifunza katika nchi hii.
Nao baadhi ya wanafunzi watakaonufaika na vitabu hivyo wamepata ya kuzungumza.
Na huu msaada wa vitabu tulivyopewa utatusaidia katika masomo yetu ya kila siku, katika mitihani yetu tunayofanya mara kwa mara na testi tunazofanya. Pia itatusaidia kwa urahisi katika ujifunzaji. Kwa mfano, kama kuna kitu sikielewi darasani, nitatoka nitaenda kutafuta kitabu cha somo fulani.
Unapokuwa una kitabu, mwalimu anaweza kaa anasema hivi, fungua ukurasa fulani, hauna kitabu, unaogopa huwezi kuelewa kwa haraka. Kwa sababu gani? Mwalimu anachosoma pale, anachosoma kwenye kitabu, wewe una kitabu, unakopo anayosoma pale unakopo yaelewe.
Hii ni Open Online Media. Mimi ni Rabiameni Show.